Kwa mganga kienyeji hapa? Aliyekuja na vitu kutoka kwa mganga kienyeji. Wewe Jepta. Mwingine aliyekuja na vitu kutoka kwa mganga kienyeji. Nini hii?
Alinipa kamba.
Alikupa kamba. Tu.
Alifunga na dawa.
Unataka nini mama?
Nataka nipate mtoto.
Sasa mbona nikufunga na meusi tena jamani?
Nasukuma mtoto. Mara nanyonyesha mtoto ana ndevu.
Unanyonyesha mtoto na ndevu.
Nimesahau.
Umesahau.
Hata mwaka haujaishi.
Hata mwaka hujaishi. Naenda kwa mganga anamwambia chukua kamba hii. Mara unaanza kuona mtoto ana ndevu, yupo kweli? Wewe una nini?
Nina shanga.
Leti. Alikuwa mganga.
Ndiyo.
Leti. Na yeye alikwambia uvae kiunoni.
Ndiyo.
Wewe ni wako kwa?
Mume wangu yuko Tunduma.
Yule. Wewe ni wako kwa?
Tuko naye hapa.
Wewe ulikuwa unataka hii shanga alikwambia nini?
Alisema nivae kiunoni ila nipone.
Upone.
Ndiyo.
Mwenzako alianza kuota anaonyesha mtu ana ndevu. Wewe imevaa kwa muda gani?
Kama wiki 2.
Wiki mbili yakakushinda.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu ni mganga kampa mtu shanga hapa hapa na ilizi. Huyu ni mganga amefunga hivi eh?
Amefunga dawa. Alisema sifungue.
Eh?
Alisema sifungue una mimba.
Alisema usifungue una mimba.
Fungue saizi umepata mimba, una mimba. Utakuja ufungue ikifika miezi 7. Nikakuta mimi bado naingia kwenye siku zangu, mimi sina mimba. Akasema alafu uje na mume wako nimuelekeze. Bwanangu akakataa.
Ndio.
Akasema huyo ni mganga muongo. Mbona anakudanganya wewe hauna mimba? Mimi sirudi kwenda. Na mimi nikaacha. Mpaka
Alikwambia usivue, umeamua kuvua.
nimeamua kukua.
Safi. Roho Mtakatifu ananishuhudia hapa, kuna watu wana vitu vingi nyumbani wameviacha, vitazuia uponyaji wako. Usione aibu kuleta kitu ulichopewa na mganga. Unataka kudhibitishia mbingu kwamba na wewe unataka nini?
Ndio.
Mtoto.
Toto. Sio kila mtu anatafuta mtoto, watoto wanavyohangaika. Inawezekana huyu mama sasa amehangaika kwa ajili tu ya kutafuta mtoto. Wewe una watoto lakini huna bahati. Umekwenda kwa waganga kutafuta mvuto, mwisho wa siku ukaangukia kubaya. Inawezekana na wewe kuna vitu ulipewa, ulivishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine ulishaambiwa usivivue, ni vizuri ukavivua. Sasa hivi ni vitu walivyopewa watu hawa kuvaa mwilini, na kile ulichopewa rohoni, kwa sababu kuna kitu babu yako kakuvisha rohoni ambacho huwezi kukivua. Mama unasemaje? Huyu namuuliza huyu,
Nilienda kwa mganga akanipa dawa, akasema nitibu hii presha, akasema sio presha, ni mkono wa mtu, zipo nyumbani.
dawa ziko nyumbani, Mganga akasema sio pressure, ni mkono wa mtu na hajakusaidia. Wewe unafikiri, labda nikuulize swali, unafikiri Wakristo kuwa ndani ya kanisa na kwenda kwa wanapotafuta msaada njia zingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe kuna vitu umeviacha nyumbani, umekuja tu hapa kujaribu. Roho Mtakatifu akusaidie. Wamefunguliwa kuanzia sasa. Haleluya. Kiamka hapo amefunguliwa. Mama, unasemeje?
Na mimi nilienda kwa mganga, mganga wa mizimu.
Usimtaje jina sasa. Mganga wa mizimu.
Alinipa nguo na kitabu na fimbo nguo, basi nikaenda kupona, sikupona, nimeamua nifike kwa nabii.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Swaya.
Swaya. Alikupa fimbo. Yule mama juzi aliyeleta fimbo yuko wapi? Leo hajaja. Umeviacha nyumbani?
Sikuona kwamba au wanasemeje, nimeziacha nyumbani, ila fimbo ni hii niliyoshika.
Fimbo ni hii aliyekupa. Kuna vitu vinawasumbua watu sana. Watu wengi wako makanisani, lakini wengi wamekata tamaa. Wako tu ili wazikwe vizuri.